Felix
They shared about more prayer movement,
ameshiriki kuhusu mtembeo wa maombi,
and also the discipleship trainings,
pia mafundisho ya wanafunzi, upako
so anointing, and also the training is very essential
na pia mafundisho ni mambo ya muhimu sana kwa ajili ya mtembeo huu.
for this movement. And also the director, Remi Milimo,
Na pia mkurugenzi Remi Milimo naye pia
shared about official document
ameshiriki kuhusu barua rasmi
which make it more smooth
inayofanya sababisha mambo kuendelea kunyooka,
to invite the leaders
ili kuwaita viongozi
and more, raise united harmony with other the churches for the whole areas.
kuwa na umoja na makanisa katika maeneo hayo.
So we need that.
Tunahitaji hilo kwa kweli.
So we can officially can explain this movement.
Tunaweza tukaelezea mambo haya rasmi
Yeah, because this is international movement.
kwa sababu ni mtembeo wa kimataifa
Also in Kenya, Uganda, and Tanzania, even other nations.
kuanzia Kenya na hata kule Uganda, hata kule Tanzania na hata mataifa mengine.
We can explain.
Unaweza ukaelezea.
Even we need it.
Pia tunahitaji hilo.
So we have to prepare the booklet, also some official the document,
Lazima tuwe na perushi na barua rasmi kama inahitajika.
if it is required. Yeah, it depends on the central government and also the local government.
Inategemea na serikali, matakwa ya serikali na pia serikali ya mitaa na chochote kile kinachotakiwa.
Anything we can make it.
Tunaweza tukatengeneza hayo.
Yeah. So when God is open, no problem.
Mungu akifungua hakuna tatizo.
We can do it.
Tunaweza tukafanya hivyo.
Yeah, it's not big deal.
Sio dili kubwa.
Hallelujah. Okay, first, so let's make definition.
Kwa jambo la kwanza tuwe na maana, tuangalie maana.
What is RDM movement?
Maana ya RDM ni nini?
Simply we understand
Tunaelewa kwamba
it's talking about the revival and discipleship
inaongelea kuhusu uamsho na mtembeo wa wanafunzi na pia mtembeo wa mission.
and missionary movement. But the focus is that these three ministries is not separated.
Lakini lengo la huduma hizi tatu haziachani.
So it comes together.
Zina maana sawa.
So they work together.
Zinafanya kazi pamoja.
So without revival, how you can be disciples?
Bila uamsho, jinsi gani utafanya watu kuwa wanafunzi?
Without the discipling, how you can be really the powerful anointed minister?
Bila wanafunzi, jinsi gani watu watakuwa watumishi wenye upako?
So this is the God's designed the balance.
Hii ndiyo mtindo wa Mungu alivyoweka.
Maybe in other way we can explain.
Kwa njia nyingine tunaweza kusema hivi,
So traditionally,
kitamaduni
there's many revivals,
kuna uamsho nyingi,
but lack of the discipleships.
lakini wanakosa kufanya watu kuwa wanafunzi.
So they brought many revivals, but they failed to equip many workers.
Wanaleta uamsho mwingi, lakini wamekosa kuwakamilisha watendakazi wengi.
But God said, so look at the world.
Lakini Mungu anasema, angalia dunia ilivyo,
They are ready for harvest.
angalia ulimwengu uko tayari kwa mavuno.
It's already white enough, ready for harvest.
Mavuno yako tayari kwa ajili ya mavuno,
But workers are very few.
lakini watendakazi ni wachache.
Ask your father, the master of the harvesting field, so he may give the more workers.
Muombe baba yako, baba wa mavuno, ili aweze kuwatuma watendakazi wengi.
You see, if there is 100 Christians,
Unaona kama kuna Wakristo 100,
how many of them are saved for sure?
wangapi wana uhakika wa wokovu?
And among the saved Christians,
Miongoni mwa wale waliookoka,
how many of them continue walk by faith in the Lord?
wangapi wanaoendelea kutembea kwa imani katika Bwana?
Which means, are they really established disciples?
Ina maana kwamba je, wao ni wanafunzi waliokamilishwa?
Okay, if it's 100,
Kama ni 100,
Like the member is 100.
Kama washirika ni 100,
How many of them are really the sure for their eternal life and for their new identity in Christ,
wangapi wana uhakika kwa sababu ya uhakika wa uzima wa milele na pia utambulisho wao mpya katika Kristo,
for their vision for the eternal home?
au maono yao kwa sababu ya mji wao wa milele?
Maybe 50%
Labda 50%
or 60%.
au 60%
If it is very powerful churches.
kama ni makanisa yenye nguvu.
If it is weak churches, maybe 20%, even sometimes 10%.
Kama ni makanisa yasiyo na nguvu, labda 20%, labda 10% muda fulani.
So, my brothers and sisters, you have to open eyes when you see your church and your neighboring churches, and you have to figure out what is going on here.
Ndugu zanguni, lazima ufungue macho yako unapoangalia kanisa lako na makanisa jirani. Lazima upige mahesabu kinachoendelea hapa ni nini.
But many leaders, they are blind.
Lakini viongozi wengi wao macho yao yamefungwa, wanahesabu idadi tu ya watu,
They are just counting the head. It doesn't matter whether how mature they are, how growing they are, but they just counting the number.
haijalishi wao wamekomaa kivipi au wanakuaje. Wao wanahesabu tu idadi ya watu,
When they are waiting for the number, they are waiting for the success.
na wanaposubiri idadi wanajua sasa mchuzi unaongezeka haraka, lakini sio maana kabisa.
But it's not happening. So they failed to equip the leaders
Wamekosa kuwakamilisha viongozi ili kuweza kuzalisha,
to reproduce, because church is the body of Christ.
kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo.
This body is growing, not just adding the number.
Mwili huu unakuwa sio tu kuongezea idadi.
This body is growing by maturing the leaders and by equipping the workers, so they multiply.
Mwili huu unakuwa kwa kuwakamilisha na kuwaimarisha watu ili waweze kuzalisha, kuzidisha idadi.
Hallelujah.
Amen.
So you can count, evaluate your churches.
Unaweza ukahesabu, weza kutathmini kanisa lako.
So among the saved, so how many of them really walking by faith
Miongoni mwa watu waliookoka wangapi wanatembea kwa imani, kwa kuendelea kwa imani bila kujali kinachoendelea.
continuously, by faith, no matter what situation? They are not becoming, the soils with so many stones.
Wao hawawe shujaa wanaobeba mawe mengi,
They were joyful to receive, but because of many stones,
waliopokea neno. Okay, ni watu kama ile watu waliopokea neno,
their root is not going deeply.
lakini kwa sababu ya mawe mizizi haikuingia ndani, majaribu yanapokuja wakaacha, au wanatikisika,
When small trials come, and they stopped, or they are shaking, or they're going back to where they start.
au wanarudi pale walipokuwa.
So my brothers and sisters,
Kwa hiyo ndugu zanguni,
maybe who are really established, who are really continuous, who are really consistent,
nani wangapi walioimarishwa? Wangapi wanaoendelea? Wangapi wanaoendelea?
maybe 30%
Labda asilimia 30 sasa inapungua.
is now decreasing. Yes, you have to evaluate your churches.
Ndio. Lazima utathmini makanisa yako.
Then you evaluate last 6 months,
Na pia miezi 6 iliyopita, hata miezi 3,
even last 3 months, how you helped your members.
jinsi ulivyosaidia washirika wako
They go to next step.
ili waende hatua inayofuata, kuendelea kuwa zaidi na kuwa na matunda zaidi.
They continue to grow more and have the fruit more. That you have to have the right evaluations.
Lazima uwe na utathmini inayofaa.
That way, Lord said, you are really the eye open the leaders.
Kwa njia hiyo Bwana anasema kwamba wewe ni mtu anayefungua watu macho.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Yes.
Ndio.
So if you have like 30% established disciples, that's basic disciples.
Ukiwa na watu kama 30 walioimarishwa,
They may be self-supporting Christians.
wanaweza wakawa Wakristo wanaojitegemea,
They continue to have the word and prayers.
kuendelea kuwa na neno na maombi,
They have the continue to open fellowship with the other leaders and the Christians.
na pia kuwa na ushirika na viongozi wengine, Wakristo wengine,
And they also witnessing as a lifestyle.
na pia kuwa na ushuhudiaji katika maisha yao.
But among them, how many of them really can reaching out the people and they can open the small group discipleship?
Miongoni mwao wangapi miongoni mwao wanaweza kuwafikia watu na pia kuwa na vikundi vidogo vya wanafunzi?
자, 알아서 할게. 이렇게 돌려놔 버리면 이거 보고는 알아서 할게. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So among the 100,
Miongoni mwa 100 wangapi
how many of them are really equipped workers
ni wamekamilishwa,
who can continue produce new convert,
walio na uwezo wa kuzalisha, kuwazalisha watu waongofu wapya
even training some the disciples.
na hata kuwafundisha wanafunzi wengine
They can multiply the small groups.
ili waweze kuzidisha vikundi vidogo,
We could say like open cell.
kama vikundi vidogo vya kujifunza Biblia
Hallelujah. Maybe 10, maybe it's very powerful churches.
au 10, au kufungua makanisa yenye nguvu.
If you have 10 workers, they continue multiply the small group.
Kama una watendakazi 10 wakiendelea kuzalisha katika vikundi vidogo,
Oh, that church will be very powerful church.
na kuambia kanisa hilo litakuwa na nguvu.
But you have to ask questions.
Lakini lazima uulize maswali.
What I did for last 6 months to equip some leaders to become these workers.
Nilichokifanya ni nini kwa miezi 6 iliyopita kuwakamilisha viongozi fulani ili wakuwe watendakazi.
You trained so many years,
Umejifunza miaka mingi,
but you still like, some of you still like traditional pastors.
lakini wengine wenu ni kama wachungaji wa kawaida.
You're waiting for the people, you are counting the head, and you just preaching and preaching,
Unawasubiria watu, unahesabu idadi ya watu, unawahubiria na kuhubiria,
but church is not growing.
lakini kanisa halikui.
If you are that situation, your church is not an RDM church.
Kama uko katika hiyo hali, kanisa lako sio kanisa la RDM.
Your church is not bringing revival, not equipping disciples, not equipping the missionary style working Christians.
Kanisa lako halileti mtembeo wa uamsho wala wanafunzi wala pia kukamilisha wamishonari.
Hallelujah.
Amen.
So this time, we like give you 10 minutes
Sasa hivi ningependa kuwapa dakika 10.
and open your note
Fungua daftari lako, uanze kukamilisha, uanze kutathmini kanisa lako na huduma yako, ulichokifanya
and evaluate your church, your ministry, and what you did to help the people to go to next step.
kuwasaidia watu kuenda katika hatua nyingine.
We say the growing process.
Hii ni hatua za ukuaji.
So that this concept is from the beginning, 23 years ago,
Miaka 23 iliyopita
we never stopped. Every year when we call you, we reminded, and even we taught you many principles.
hatujakoma kuja. Kila mwaka tunapowaita tunawakumbusha na tunawafundisha pia na kuwakumbusha kanuni nyingi,
How to bring the revivers, how to bring the disciples, how to equip the workers.
jinsi ya kuleta uamsho, jinsi ya kuleta wanafunzi, jinsi ya kuwakamilisha watendakazi.
That was our mission.
Ni misheni yetu hiyo.
Okay, now we give you 10 minutes.
Sasa nakupa dakika 10,
Yeah, write down and on your notes, evaluate officially
andika katika daftari lako, tathmini rasmi na pia mbele za Mungu.
before the Lord. And you will see clearly and what is going on in your ministry, your area, even your nation.
Utaona rasmi kinachoendelea katika huduma yako, katika eneo lako na hata katika nchi yako.
Okay, so be honest.
Uwe muwazi na mkweli.
That way, and you can open yourselves.
Kwa njia hiyo utafunguka.
Be honest.
Uwe mkweli.
Evaluate.
Jitathmini.
So you can bring the report.
Unaweza ukaleta hiyo taarifa hiyo, washirika wangapi,
How many members and how many number was really saved for sure.
idadi watu wangapi wana uhakika wa wokovu, wangapi wameimarishwa,
How many of them really established the disciples? How many of them really equipped the workers?
wangapi wamekamilishwa kuwa watendakazi,
So what you did for each level
ulichokifanya kwa hatua fulani
and what is your plan for coming 3 months.
na mpango gani ulio nayo kwa miezi 3 ijayo.
Yeah, that is our focus.
Ndio lengo letu.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. So take 10 minutes.
Kwa muwe na dakika 10 kufanya hivyo.